Labda niseme tu kwa kifupi, unaweza ukajiuliza kwa nini Tanzania Network Bloggers, kwa nini bloggers na kwa nini sio media nyingine zozote? NMB tumekuwa mstari wa mbele sana katika kuweza kushirikiana na jamii, na tumeshirikiana na waandishi wengine na vyombo vya habari wengine. Kuna wale wanaitwa Target, pia tumeweza kushirikiana nao kwa huu mwaka mmoja. Tumeweza pia kushirikiana na MCT kwa ile event yao ambayo ilikuwa imepita, tumeshirikiana nao kwa dhati kuweza kufanikisha event zao zote. Na sasa leo nadhani ni zamu ya Bloggers Network, na hapa pia kama mnavyoona tumeweza kutoa shilingi milioni 10 kuweza kusaidia logistics zote za kuweza kufanikisha mkutano huo wa siku mbili ambao utaanza tarehe 5 na tarehe 6. Na hii ni sehemu tu ya kile ambacho tunakifanya kwa sababu tunaamini kwamba jamii inatutegemea sisi NMB, lakini pia sisi NMB tunaitegemea jamii. Na ndio maana kila unapokwenda unakuta tumeandika NMB karibu yako au NMB close to you. Popote pale ulipo NMB ipo karibu yako. Lakini pia labda nitoe wito wa pekee sana. Sisi tunatumia bloggers, tunatumia media tofauti tofauti kwa ajili ya kufikisha message zetu, kwa ajili ya kupata taarifa tofauti tofauti kutoka kwa media, lakini pia taarifa tofauti tofauti kutoka kwa jamii, lakini pia jamii kupata taarifa tofauti tofauti kutoka NMB. So it's a way, two way trafficking. Tunawategemea, lakini pia na sisi tunawategemea. Kwa hiyo media kwetu ni chombo kimoja kikubwa sana ambacho tunakitegemea kuweza kufikisha taarifa zetu. Na pia labda niweze tu kutoa wito kwa wapendwa na wale wadau wa habari waweze kuona kwamba Bloggers Network event ambayo inakuja kesho, kesho kutwa, wajitokeze kwa wingi, waje wasikie, wajifunze, waweze kuona pia kwamba kuna sababu pia ya kuweza kufacilitate hawa wenzetu wa bloggers ili kwamba nao waweze kufikia mahali fulani, kwa sababu kuna wengine ambao tayari wamechukulia bloggers kama ndo ajira peke yake ambayo wanayo. Tunao hapa ndani. Kwa hiyo na sisi NMB tumeliona hilo, na ndio maana tunawatumia na ndio maana tuko hapa leo.
Zipo zinazoendeshwa huko mitaani, lakini TCRA ambao ndio waratibu wa masuala ya mawasiliano huwa kabla hawajaifungia blog wanatupigia simu, na wameshafanya hivyo zaidi mara kadhaa. Wanapoona kuna taarifa ya upotoshaji imetolewa, wanatuuliza kuna mtu huyu na huyu, blog hii imefanya kitu fulani, mnaijua? Kama haipo kwenye orodha yetu sisi tunawaambia hiyo haijasajiliwa wala hatuna taarifa nao. Basi wanachokifanya wanaiblock ile nani kulingana na taratibu zao walivyojiwekea wao, wanapoona inapotosha au kutoa taarifa ambazo ndizo sivyo. Lakini tunahimiza blog kujisajili kwa sababu kuna manufaa mengi blog ikisajiliwa. Hii ni pamoja hata na mafunzo, kwa sababu ukiangalia blogs zilizosajiliwa sasa hivi upotoshaji sio mkubwa kama ilivyokuwa mwanzo, kwamba mtu hata akiandika tu taarifa yake amemsingizia mtu jambo la ajabu la aibu, anampigia simu, halo, uko wapi? Na kitu hapa nipostie, anaweka. Lakini sisi Tanzania Bloggers Network tumeratibu hilo. Watu wetu wote kwanza tuko kwenye mtandao ambao tunawasiliana wote. Swala likitokea najulisha, jamani, tumesikia hili na hili, ni kweli? Halina ukweli wowote. Yaani watu wanaumiza vichwa kufuatilia ile taarifa kabla hawajaiweka katika mitandao yao. Sasa tunawasihi hata wengine wajiunge katika network ya Tanzania Bloggers, kwa sababu unaweza kuona manufaa yake. Kwa mfano sasa hivi tunakutana kwa siku mbili, watu watapata mafunzo kuhusiana na namna nzuri ya kuendesha blogging au uandishi wa habari wa kwenye blog. Wanafundishwa hayo yote. Watafundishwa pia masuala ya hati miliki katika picha zao na habari wanazozinani, yatakuwepo mafunzo hayo. Yote hii ni kuwanoa bloggers wao wanajua nini wanachokifanya. Sasa hao ambao hawajajiunga wafanye mawasiliano na sisi, tunawakaribisha sana, kwa sababu kujiunga huko ni rahisi tu. Unafanya mawasiliano, ofisi zetu za muda ziko pale Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Ukifika pale jirani kabisa na 820 Fashion, ndio pale. Jirani pale, ukifika pale tu ukiulizwa utaonyeshwa, tuko pale. Kwa hiyo au utaweza kupigia simu kwenye mitandao, zipo namba zetu mnatibu. Hata na kuna kiingilio, nakumbushwa hapa na katibu. Kiingilio ni shilingi 50,000, unalipa mara moja ile unaingia, ambayo kuna logistic fulani ambazo za ndani ya chama. Kwa hiyo ni hivyo tu, kujisajili ni rahisi sana.